Ikiwemo sheria, na sasa kumeundwa chombo ambacho kinaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tume huru maana yake ni kitu ambacho hakibanibani, kitu ambacho kiko huru, kitu ambacho hakiingiliwi na kitu chochote. Ndiyo maana sisi chama chetu cha ADC tukasema tunakwenda kucheza karata yetu huko Zanzibar, kwa sababu tumeona kuna mazingira mazuri ya mashirikiano kati ya Tume Huru ya Uchaguzi na vyama vya siasa. Tunawaambia tume, jina limetupa imani, jina la Tume Huru ya Uchaguzi limetupa imani, na ndiyo maana hatujakimbia kama walivyokimbia wenzetu katika uchaguzi huu, kwa sababu tuna imani na jina Tume Huru ya Uchaguzi. Tuna imani mgombea wetu kura atakazopata zitatangazwa kama zilivyopigwa. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lindeni heshima ya jina, msije mkavuruga heshima ya jina ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tuna imani kwa sababu hatuwezi kuwa na hofu ya kitu ambacho hatujakiona. Sisi sio Mungu. Mungu peke yake ndio anayeona ghaibu, lakini sisi ni wanadamu. Kama ni wanadamu, tena ni haramu kutabiri vitu vya ghaibu.
Wanyonge, na mtakapo nichagua ni kwamba nitawahakikishia kwamba huko kwenye bunge na hizo sheria ambazo ziko ama zibadilishwe au zitekelezwe, kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna sheria ambazo hazina vigezo vya kuwa sheria, halafu kuna sheria ambazo zipo katika vitabu lakini hazina utekelezaji. Na tunapozungumza kitu utawala bora, utawala bora uwe na maadili, utawala bora uwe na uadilifu na uaminifu. Leo vijana wanakwenda, mfano tumesikia hapa, tumefuatilia na kusikia kwamba kuna vijana wamekwenda katika vikosi, baadaye wamerudi, wamechaguliwa vijana wa wakubwa tu. Kwa hiyo sisi tunapigania haki na tutaendelea kupigia haki.